Mtihani wa kitaifa wa darasa la nane umeendelea kwa siku ya pili hii leo, huku wanafunzi ambao wanaokalia mtihani huo wakitarajiwa kuwa wa kwanza kunufaika na mpango wa elimu bila malipo katika shule ya upili. George Maringa na taarifa zaidi.
Hapa katika shule ya msingi ya Dr. Aggrey, na wanafunzi wametia makini kujibu maswali ya somo la Kiswahili. Ni mtihani ambao wanatumai utawawezesha kujiunga na shule za upili mwakani.
Wakati huu na mwaka huu Dr. Aggrey Primary School, tunatarajia wanafunzi wamejikakamua vya kutosha na wataweza kuendelea na masomo yao.
Shule ya msingi ya Westlands jijini Nairobi ilikuwa na mgeni maalum, Rais Uhuru Kenyatta, alipofika kujulia hali ya mtihani ilivyokuwa.
It's about you. Yes? And you and your ability to do the best that you can.
Na wanafunzi hawa wanapojiandaa kujiunga na shule za upili, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta iliahidi elimu ya bure katika shule hizo kuanzia mwakani, suala ambalo limeshabikiwa na wengi.
Na vile serikali imesema itaweza kulipia karo sekondari, wote wameweza kusema ya kuwa watapata shule mzuri ya upili na wote wako tayari kuenda katika shule ya upili.
Lakini elimu ya bure inamaanisha nini haswa?
Kulingana na vile serikali imeahidi ni kwamba italipa karo. Sasa hiyo bure ni karo. Haihusishi mambo mengine kama uniform, vitabu na gharama zingine za mwanafunzi, watamlipia karo.
Wakenya nao wana hamu ya mradi huu.
I think the pre-secondary education will be a privilege for the upcoming candidate. We are doing their first exam, and it is more important for our generation, our coming generation.
Hiyo free education mimi naona ni mzuri, sababu watoto wetu wamesoma wanafika class 8, tunashindwa na kuwalipia kwenda form 1. Sasa hiyo tunaona ni vizuri sana.
Elimu ya bure kwenye shule za upili ni mojawapo ya nguzo zilizokuwa kwenye manifesto ya serikali ya Jubilee. Itasalia kuonekana iwapo mradi huu utanufaisha watakaojiunga na shule za upili mwaka ujao. George Maringa, KTN News, Nairobi.